Nipo na Christopher Ole Sendeka, mbunge wa jimbo la Simanjiro na ni mjumbe wa mkutano mkuu pia wa CCM huu ambao umemalizika hapa, mkutano mkuu wa CCM Taifa Dodoma. Safu mpya ya CCM iliyochaguliwa wajumbe wa NEC kutoka kwenye mikoa mpaka sasa hivi wajumbe wa NEC Taifa kutoka bara na Zanzibar ambao wamechaguliwa jana na uongozi wa CCM Taifa, unauona una uwezo wa kutazama na kutafsiri na kutafutia ufumbuzi matatizo halisi ya Watanzania?
Ni dhahiri kabisa kwamba nimetazama tangu uteuzi huu na mabadiliko yaliyofanywa ya katiba ya Chama cha Mapinduzi, kwanza kuendelea kupanua wigo wa wagombea, ukizingatia kwamba kabla ya uchaguzi huu kanuni ya CCM ilikuwa inasema nafasi moja itagombewa na watu wasiozidi watatu, lakini safari hii kama ingezingatiwa hilo, maanake wagombea wa nafasi 20 bara wangekuwa 60, lakini badala yake wamekuwa 270. Hii ni kupanua wigo wa wanachama ili wanachama wengi waweze kujitokeza kugombea, na chama kimefanya hivyo na matokeo yake ni kuwapata wagombea wengi wazuri wa chama hiki. Lakini mwisho wa siku mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa umewachagua wanachama 20 kutoka bara, wanachama 20 kutoka Zanzibar, na nimejaribu kuangalia wasifu wa viongozi hao waliopata fursa ya kuchaguliwa. Kwa kweli sina mashaka kwamba timu hiyo ya watu 40 waliochaguliwa jana wataendelea kuungana na wale wa ngazi za mikoa na kupanga safu nzuri ya Chama cha Mapinduzi kutimiza lengo la CCM la kushinda uchaguzi na kukamata dola kuanzia serikali za mitaa mwaka 2024, serikali kuu kwa upande wa Tanzania bara na serikali kuu kwa upande wa Zanzibar, Rais wa Jamhuri ya Muungano na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wote watapatikana chini ya uongozi wa Halmashauri Kuu ya Taifa hii ambayo imechaguliwa jana.
Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, wewe umekuwa mwana CCM wa miaka mingi sana, umekuwa mbunge kwa miaka mingi, lakini pia umewahi kuhudumu kama ofisa makao makuu ya CCM. Kuna kitu ambacho kinawachanganya watu kidogo, utatusaidia hapa. CCM miaka mitano iliyopita ilifanya mabadiliko ya katiba ikiwemo kupunguza idadi ya wajumbe wa NEC na ikaondoa baadhi ya viongozi wa mikoa kuwa sehemu ya vikao vya halmashauri kuu NEC. Lakini CCM hiyo hiyo miaka mitano iliyopita ilifanya mabadiliko ya kuondoa kofia mbili, mawaziri wasiwe wanagombea hivi vyeo vya ndani ya chama, pamoja na wabunge wakatakiwa wanatuma tu wawakilishi ambao wanawachagua miongoni mwao, lakini wao wasigombee moja kwa moja. CCM hii miaka mitano baadaye inarejesha tena ule mfumo uliokuwepo mwanzo. Ni mawazo ya CCM na wana CCM yamebadilika au mawazo ya mwenyekiti aliyepita na mwenyekiti huyu ndio yamebadilika?
Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho ni chama cha wananchi na hasa ni chama cha watu maskini, wafugaji, wakulima, wavuvi na wafanyakazi. Na ni chama ambacho kinabadilika kulingana na wakati. Lakini zaidi ya yote CCM imeweka utaratibu wake kwenye sera zake katika swala zima la kujikosoa na kukosoana na swala zima la kujisahihisha pale ambapo CCM inaona kuna haja ya kufanya mabadiliko, na pale inapokuwa imefanya mabadiliko na kupata uzoefu wa mabadiliko hayo ambayo yamefanyika, haiwezi kubaki tu inang'ang'ania kwamba tulikwisha fanya uamuzi. CCM ina tabia ya kubadilika kwa kutumia utaratibu uliowekwa kwenye katiba ya chama kuleta mabadiliko ya kimuundo na mabadiliko ya nafasi za uongozi ili kuendelea kuona kwamba ni muundo upi unaweza kuleta ufanisi zaidi. Kwa hiyo mabadiliko haya sasa ni mwendelezo wa kazi ambayo imekuwa ikifanyika tangu uhuru, chini ya uongozi wa chama cha tano kwa upande wa Tanzania bara na chama cha Afro Shirazi Party kwa upande wa Zanzibar.